Kama unafahamu kabisa uwezo wa watu waliokuzunguka, watu wako wa karibu ni mdogo au wa kawaida sana, na wewe pia uwezo wako ni mdogo au ni wa kawaida sana, basi kuna vitu vidogo vidogo waepushie. Mfano, ukitoa maelekezo ukifa ukazikwe wapi, hiko kinaweza kikawa kichomi pindi ambapo wewe unafariki. Tuchukulie mfano, wewe unaishi Mtwara au unaishi Lindi, lakini kwenu ni Bukoba, na ukatoa maelekezo kwamba mimi nikifa naomba nikazikwe kwetu. Sasa kitu kitakachotokea ni nini? Wale watu wako wa karibu, wewe si unajua uwezo wao, wewe si unajua kwamba hawana uwezo mkubwa kifedha, na wewe pia unajua uwezo wako. Uwezo wako sio mzuri kifedha. Sasa ili usiwaletee changamoto kubwa wale unaowaacha na wapendwa wako na watu kweli ambao wewe umeishi nao vizuri, basi unaweza usiache maagizo kama hayo kwa sababu yatawatesa. Lakini kama unajua kwamba kuna jumuiya zile za mitaani, maofisini au za kibiashara ambazo mnakuwa mmejiunga kwamba katika hii jumuiya yetu mtu akifariki sisi gharama za usafirishaji tunazilipia, sisi gharama za kitu fulani tunakilipia, basi unaweza ukaacha huo ujumbe au hayo maagizo. Lakini huna hizo jumuiya au huna vikundi vyovyote ambavyo vitagharamia mazishi yako na msiba wako, basi wewe waache wale ambao utawaacha duniani, wapendwa wako, wao wenyewe waone ni sehemu gani nzuri wakakuhifadhi.